Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo tuna mada nzuri ambayo ni mafundisho ya Roho Mtakatifu ambayo nataka nikuelekeze vitu ambavyo vitakusaidia hapa duniani. Leo tunaenda kuangalia kwamba kwa nini watu wanakuchukia. Watu wanakuchukia. Kumbuka maandiko matakatifu anasemaje kwamba japo watu wote watakuchukia kwa ajili yangu, usione shaka, kwa kuwa mimi nitakuwa pamoja nami. Yesu mwenyewe anasema. Sasa kwa nini watu wanakuchukia? Kwanza, kuna kitu uko nacho ambacho wao hawana. Ukiwa na kitu ambacho wenzako hawana, watakuchukia tu. Muda mwingine hata bila sababu za msingi, ili kusudi tu wakiharibu kile kitu ulicho nacho, wanahisi kwa nini tusingepata hichi. Yuda alimchukia Yesu kwa sababu ya kile kipawa alichokuwa amepewa na Mungu. Kona wewe kuna watu watakuchukia kwa sababu ya kipawa ulichopewa na Mungu. Sauli alimchukia Daudi kwa sababu ya kipawa alichopewa na Mungu. Yusufu alichukiwa na ndugu zake kwa sababu ya kipawa alichopewa na Mungu. Lakini cha pili, wivu juu yako. Nataka nikwambie watu wengine wanakuchukia kwa sababu wana wivu tu. Wanataka usifanikiwe, wanataka uharibikiwe, wanataka uumie, wanataka uteseke, wanataka uhangaike. Hawataki tu waone wewe ukipanda daraja. Kwa ndio maana hapa duniani lazima ujifunze kuishi na watu kwa akili na hekima. Yule yule mtu ambaye unamuona rafiki, kumbe yule yule ndo anaweza atumike kama njia ya kukuangusha. Yesu hakuweza kujua kama Yuda angeweza kuwa hivyo, lakini ikaja ikawa hivyo. Chukulia mfano, Abel hakuweza kujua kama Kaini angefanya hivyo. Samson hakuweza kujua kama Delila angefanya hivyo. Lakini tatu, mwingine basi tu anakuchukia, mwingine tu basi tu, yani hana sababu ya kuchukia, lakini anakuchukia tu. Kuna mtu yeye ana roho ya chuki tu, yani hataki, humnyimi chakula, humfanyii chochote kibaya, humwazii mabaya, humnenei mabaya, hujawahi kumkorofisha, lakini anakuchukia tu. Ulishawahi kuona labda unafuatilia mtandaoni uone tu mtu anakuambia, huyu mtu mimi huwa simpendi. Akiulizwa kwa nini humpendi, hana sababu, lakini anamchukia tu. Kwa na wewe kuna watu watakuchukia tu, wala usiwe na shaka na usije ukajichukia mwenyewe. Lakini cha nne, wanajilinganisha na wanaona kuwa wewe unawazidi. Kuna wengine ni kwa sababu ya kujilinganisha, kwa ajili ya kujipima na wewe, wanaona ni mtu ambaye umepanda viwango, umefanikiwa zaidi yao, Umestawi zaidi yao, unawazidi. Sasa watu watakuchukia, watu watahitaji wakuangamize, watu watahitaji wakutendee ubaya. Kwa hiyo usipoweza kujua ni namna gani uhandle situation, ni namna gani umtangulize Mungu, namna gani uombe msaada wa Yesu Kristo, kila siku utakuwa unahangaika kupambana na watu, lakini kumbe unajiangamiza mwenyewe. Ndio maana maandiko yanasema kwamba usipambane na wapumbavu au usipambane na wale watu wenye nia mbaya juu yako, kwa sababu unapopambana nao, ina maana muda mwingine utawatengeneza ili waanze kukudhalilisha. Maisha yako hapa duniani, ukiweza kujua vizuri namna ya kuishi na watu vizuri hapa duniani, hautosumbuka hata siku moja. Maisha yako, usiogope wanaokuchukia, maana ndio walobeba hatima ya maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.